Leo ni Hashim Abdalla Komba ambaye ni mkuu wa wilaya ya Ubungo hapa mkoani Dar es Salaam, na tutazungumzia kuhusiana na mikakati ya wilaya anayoiongoza yeye ya Ubungo katika kukabiliana na changamoto za miundombinu ambazo zipo katika wilaya hii. Kwa hiyo karibu sana mtazamaji, baadaye utapata fursa ya kuweza kupiga simu, kuuliza swali ama kutoa maoni juu ya hili ambalo tunalijadili. Lakini vile vile niko na mwenzangu Jacqueline Slem. Jacqueline, karibu sana.
Asante sana Juliet.
Karibu sana mheshimiwa.
Nashukuru sana, asante sana.
Habari za asubuhi ya leo? Na Dar es Salaam mvua imepiga kweli kweli.
Tumeamka na neema ya mvua, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote, na sisi kama serikali tunaendelea kuhakikisha kwamba mvua hizi zinazoendelea hazileti madhara makubwa kwa watu, kwa kuendelea kutoa tahadhari muhimu na kubwa zaidi kuendelea kukabiliana na changamoto zinazojitokeza kutokana na mvua hii.
Na labda tukianzia hapo hapo kwenye mvua zinazonyesha na tahadhari ambazo zimetolewa, tunaona shida kubwa bado kwenye miundombinu ya barabara bado ni changamoto.
Naam.
Pengine hapo mnafanyaje kuhakikisha kwamba tukianzia kwamba wakati tunapoingia kwenye msimu wa mvua isiwe kila mara tunakutana na changamoto zile zile za miundombinu kwenye barabara?
Kazi kubwa inafanyika. Nikianza kuizungumzia wilaya yetu ya Ubungo, kwa muda mrefu tumekuwa na changamoto ya miundombinu ya barabara, na hii inatokana na kwamba wilaya hii ni mpya. Wilaya imezaliwa kutokea wilaya ya Kinondoni, imeanza mwaka 2015 na baadaye 2016 sasa rasmi wakawa wameanza kutekeleza majukumu yake. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia miundombinu ya wilaya ya Kinondoni, ukienda Temeke, ukienda Ilala, unaweza ukaona kama wilaya ya Ubungo ilikuwa ina mkwamo kidogo kwenye maboresho ya miundombinu. Kwa hiyo kama serikali tumechukua hatua kadhaa za kuboresha miundombinu hii. Hatua ya kwanza kabisa tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ambavyo kwanza ameridhia kuwa na mradi mkubwa kabisa wa maboresho ya miundombinu ya barabara kwenye maeneo yetu. Ukiziangalia hizi wilaya tatu, wilaya ya Kinondoni, Ilala na Temeke, wao walipata fursa ya kuwa na mradi unaitwa DMDP, Dar es Salaam Metropolitan Development Project. Lakini wilaya ya Kigamboni na Ubungo hatukupata nafasi hiyo kwa sababu zilikuwa ni wilaya ambazo zinaitika kwenye hizo wilaya mama. Kigamboni alikuwa anaitika Temeke na Ubungo ilikuwa inaitika Kinondoni. Kwa hiyo kwa sasa Daktari Samia Suluhu Hassan ameridhia tuwe na mradi mkubwa ambao utakwenda kujenga miundombinu ya barabara almost kilomita 52.26 zinakwenda kujengwa kwa kuanzia, lakini pia tutakuwa na ujenzi wa mito. Tuna mito ambayo imekuwa ikileta mafuriko kwenye makazi ya wananchi. Ukizungumza mito ambayo imekuwa ikileta changamoto, tuna mto China ambao umekuwa ukileta athari zaidi kwenye baadhi ya maeneo ya Makurumla, ukienda baadhi ya maeneo ya Riverside huko, unakwenda mpaka Mabibo, wamekuwa wakiathirika sana na mto China. Lakini tuna mto Gide pia ambao na wenyewe umekuwa ukileta madhara zaidi. Kwa hiyo kupitia mradi huu wa DMDP tunakwenda kuijenga hii mito. Kama ambavyo tumejenga huu mto Ng'ombe, na unaweza ukaona kabisa kwamba maeneo ambayo yalikuwa yanapata madhara makubwa ya mafuriko sasa hayapati mafuriko.
Imesaidia.
Kwa hiyo na sisi wilaya ya Ubungo, Daktari Samia Suluhu Hassan ameridhia tuweze kujenga mito hiyo
Na hizi barabara ambazo umesema mnataraji kilomita 62.6 kama 52 point, ni maeneo gani hasa ambao wanaosikia saa hizi wategemee kwamba ni maeneo hayo wataguswa na mradi huu?
52.26. Mradi huu unakwenda kwa phase, lakini kwa kuanzia kwa sasa hizi kilomita 52.26 zinakwenda kujengwa kwenye baadhi ya barabara za Mbezi. Kata ya Mbezi imekuwa ina changamoto kubwa, kwa hiyo kuna barabara zitajengwa huko, kuna barabara zinakwenda kujengwa kata ya Goba, kuna barabara zitajengwa hapo Sinza, kuna barabara zitakwenda kujengwa kule Manzese, na kuna barabara zitajengwa Makurumla. Kwa hiyo maeneo hayo ndio ambayo yatafikiwa kwa sasa kupitia mradi huu.
Hatimaye Sinza wamefikiwa, maana watu walikuwa wanajiuliza kuna tatizo gani. Ukiangalia maeneo yale ya huku Tandale kidogo ambako ni Ubungo kuna lami, ukija sehemu nyingine lakini kenyewe kimekuwa katikati ya kina. Kwa hiyo ina maana na wenyewe pia wanakwenda kunufaika.
Wanakwenda kufikiwa na tayari mhandisi mshauri yuko site, na sasa hivi kinachoendelea, waratibu wa mradi huu wa DMDP wanazunguka kwenye jamii kwa ajili ya kufanya mikutano ya kuitangaza hii miradi, na baadaye wa sasa watafanya feasibility study. Kwa hiyo mpaka mapema mwakani wakandarasi watakuwa wamekwisha ingia na kuanza kuivuruga ardhi ya Ubungo ili tupate barabara za kisasa zaidi.
Sawa sawa. Na mkazi wa Kimara na wewe nadhani umefikiwa. Karibu.
Kwa kweli mkazi wa Kimara nimesikia, nilikuwa najaribu kusikiliza kama kuna barabara ya Golani katika hizo kilomita, lakini ametaja kata ya Mbezi, kwa hivyo nadhani tutakuwa ndani katika hili.
Mnahusika.
Pengine mheshimiwa hapo tusaidie, nyakati hizi za mvua ni nyakati nzuri za kuona wapi penye changamoto zaidi katika wilaya ya Ubungo. Tathmini pengine toka mvua zimeanza kunyesha, wapi wakazi wapi wanaathirika zaidi na kwa sababu gani?
Ya, nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Kwa upande wa wilaya ya Ubungo, toka mvua zimeanza tumeona madhara makubwa kwenye maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza kabisa ambalo limeathirika ni kata ya Makurumla pamoja na Mabibo. Sasa hawa wanazungukwa na huu mto China ambao nimeuzungumza. Kwa hiyo hivi karibuni tulitembelea kwenye eneo lile, tuliona maji yalikuwa yameshaingia kwenye makazi ya watu kwa kiwango kikubwa sana. Tulikuwa na wenzetu wa TARURA na tulibaini changamoto kubwa mbili. Changamoto ya kwanza, kabla ya mvua kuanza tulifanya zoezi la usafishaji wa mito. Yako baadhi ya maeneo nyumba zimejengwa kusogelea mto sana, na ilikuwa ni ngumu sana hata kupeleka skaveta iweze kwenda kusafisha kwenye eneo lile. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo tulipata madhara makubwa kwenye eneo hilo la Makurumla. Lakini eneo jingine ni maeneo ya Mabibo na eneo yaliathirika kidogo. Kwa hiyo suluhisho la kudumu hapa sasa ni ujenzi wa kingo za mto huu, mto China, kitu ambacho sasa kitasaidia maji yasiweze kutoka ndani ya mto na kwenda kwenye maeneo mengine. Lakini hii pia nitumie fursa hii kuzungumza na wanajamii wenzangu. Tumekutana na changamoto kubwa sana kwenye baadhi ya maeneo yaliyopata mafuriko kutokana na utupaji wa taka kwenye mito. Sasa unaweza ukakuta tunasafisha mito, lakini mtu mwingine anaamua kuchukua takataka zake anakwenda anazipeleka kwenye mto. Kwa hiyo maji yakija sasa, takataka zinakwenda zinaziba kwenye milango ya madaraja na hatimaye maji yanaanza kupita juu ya madaraja na mengine yanakwenda kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo ni moja ya eneo ambalo limeathirika. Eneo jingine ambalo limeathirika ni ukitokea Kimara Mwisho kwenda Matosa, huko tuna ujenzi wa daraja. Kulikuwa kuna changamoto moja ya daraja lilikuwa dogo. Kwenye eneo hili tuliamua sasa kujenga daraja kubwa zaidi. Sasa baada ya ujenzi ule, nadhani wananchi wa maeneo yale walipata shida kidogo kutafuta alternative road ya wao kuweza kupita. Hiyo ni miongoni mwa maeneo ambayo tumepata changamoto. Eneo jingine ni kata ya Kwembe. Kwenye kata ya Kwembe huku tuna ujenzi pia wa daraja kubwa kabisa ambalo linawasaidia wananchi waweze kutoka eneo la Mji Mpya waweze kuja Kibamba hospitali, lakini pia wengine waelekee Mloganzila. Kuona kwenyewe huku kuna daraja lililoing'oka kutokana na mvua hizi na tayari kazi ya ujenzi imekwisha anza kwenye daraja hilo, ili tunategemea mpaka Disemba basi daraja litakuwa limekamilika na wananchi wetu wataendelea kupata huduma. Hayo ndio maeneo ambayo tumepata madhara.
Changamoto wakati huu pengine wananchi wengi wanaamini kwenye mradi hasa hii miradi ya miundombinu kwamba pengine mkandarasi awekee mazingira mazuri, kwa maana ya kama ni barabara inajengwa kuwe na barabara mbadala ya kupita, lakini maeneo mengi kumekuwa na changamoto kwamba pengine mkandarasi anatengeneza, lakini wananchi wanalazimika kutafuta njia ama za upenyo. Pengine kwenye kandarasi hizi hili mnalitazamaje?
Ya, ni jambo la muhimu sana na ndio maana kwa siku ya jana pia tumefanya ziara kwenye maeneo yote ambayo tunajenga madaraja. Unajua moja ya jambo ambalo linatukwamisha ni kwamba unaweza ukakuta tunajenga daraja kwenye eneo moja, lakini makazi namna ambavyo yamejengwa inakuwa ni changamoto sana kutafuta njia mbadala. Lakini tumekubaliana na mkandarasi kwamba eneo lile lile ambalo tunafanya ujenzi, hasa hapo ukitoka Kimara Mwisho kuelekea Matosa, eneo ambalo tunajenga daraja, tumekubaliana namna ya kutengeneza kivuko cha muda mfupi na barabara ambayo itatumika kwa ajili ya magari pia tumekwisha ipata, ambayo itawasaidia wananchi kutokea eneo la stopover. Na moja ya kitu ambacho kinafanywa na wenzetu wa TARURA kwa sasa ni kuhakikisha hii barabara inapitika vizuri zaidi. Kwa hiyo mkwamo mkubwa ambao tunakutana nao kwenye baadhi ya maeneo tunapoboresha miundombinu ni namna ambavyo makazi yetu yamejengwa. Squatters areas zinakuwa ni nyingi, kwa hiyo inatupa wakati mgumu sana. Lakini tumeendelea kukabiliana na changamoto hiyo ili wananchi wetu wasipate shida kwenye ujenzi wa miundombinu hii.
Sawa sawa, umezungumzia hapo kwamba wakati mwingine mnajenga miundombinu kwa mfano kwenye hii mito ili kuruhusu maji kupita kwa urahisi, lakini bado takataka zinatupwa huko na wananchi.
Ndio. Ndio.
Mmeshabaini tatizo hilo, sasa mikakati ni ipi? Kwa sababu tunaona katika maeneo mengine mfano mto Ng'ombe umejengwa vizuri, lakini unakuta takataka, maji yakija sasa yanashindwa, yanaanza kwenda tena kwenye makazi ya watu na kuharibu hata ile miundombinu yenyewe pale. Mnajipanga kusimamia vipi kuhakikisha hilo sasa halitokei?
Tumekuja na programu maalum kwanza ya kuelimisha wananchi. Tuna kampeni maalum ya usafi wa mazingira. Natumia fursa hii kuwakaribisheni sana kituo hiki kikubwa Superbrand ITV kuielewa vyema kampeni yetu hii ya Kausapeu, kataa uchafu, safisha, pendezesha Ubungo. Hii ni programu maalum kabisa ambayo tumekuja nayo kwa lengo la kushindanisha mitaa yetu yote 90. Na kila baada ya miezi mitatu tunatoa zawadi kwa mtaa ambao umefanya vizuri, wa kwanza, wa pili na watatu. Na kwa mtaa ambao umefanya vibaya kabisa pia tunatoa bendera ya uchafu imeandikwa balozi wa uchafu.
Tunayafanya haya ili kuweza kujenga ari na morali ya wananchi wetu kulinda mazingira yetu. Tukifanya hivyo, kila mwananchi ataona kabisa kwamba akiharibu mazingira, akiyachafua mazingira, analeta adhabu ya kimazingira inayotokana na mafuriko kama ambavyo tunayapata. Lakini la pili, tumekuja na dhana ya usafishaji wa mito kwa kushirikiana na wenzetu wa bonde la Wami Ruvu, ili uweze kusafisha mto, tutoe michanga na nini, lazima uweze kuwasiliana na hawa ambao wanailinda mito hii. Kwa hiyo na wenyewe ni moja ya program ambayo tunayo. Kuna wakandarasi wengi ambao wanaingia kwa ajili ya kuondosha mchanga kwenye mito, hali ambayo inatusaidia sasa kuweza kupunguza adha ya mafuriko, kwa sababu wanapoondoa mto wanaongeza kina cha maji. Kwa kina cha maji kikiongezeka, maji hayatoki kwenda kwenye makazi ya watu. Lakini programu ya tatu ni sheria kali kidogo. Tumekwisha zungumza na wenzetu wa serikali za mitaa. Pale tunapoona kuna wenzetu kwa makusudi kabisa wanakwenda kwenye mitaro ya maji wanatupa takataka, wakibainishwa tunachukua hatua kali ili tulinde miundombinu yetu kwa pamoja.
Na kwenye eneo hili la usimamizi pia kuna baadhi ya maeneo, kuna wakati fulani wananchi huwa wanapiga simu hapa mara nyingi sana kulalamika. Unakuta mkandarasi ameanza ujenzi katika eneo pengine la barabara, hamalizi kwa wakati, ama ile inakwenda kwa kusuasua kiasi kwamba wakati mwingine mpaka mvua wakati mwingine zinapokuja kunyesha kama wakati huu inasababisha mafuriko, kwa sababu alichimba mitaro hakuimaliza kwenda kwenye makazi ya watu.
Ndio.
Kwenye usimamizi na hii mnahakikisha vipi sasa, ikiwa mnategemea pia kuanza ujenzi wa barabara hizo zingine ili maendeleo yasije sasa na kadhia kwa wananchi wakaona sasa kwa nini wanatujengea tunapata tena matatizo mengine?
Tunakuwa wakali sana, na kama ambavyo tumekuwa tukimsikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, toka ameingia madarakani fedha anazozitoa ni nyingi sana. Kwa hiyo endapo kiongozi wa eneo husika hautokuwa mkali kwenye kuwasimamia wakandarasi, utajikuta unaongezewa fedha nyingi zaidi wakati fedha za mwanzo bado hazijakamilika. Na ushuhuda wa hilo nimetoka naeleza hapa kwamba jana nimefanya ziara mwenyewe na mvua ikiwa inanyesha kuwasimamia wakandarasi wanaojenga madaraja kwenye maeneo yetu, lakini pia tuna barabara nyingine zinaendelea kujengwa hata kabla hizi ambazo tunazisubiria. Tuna barabara zinaendelea kujengwa kwa sasa. Ukitoka Kibamba kwenda Mpiji Magohe kuna ujenzi unaendelea wa barabara kwa kiwango cha lami kwa eneo lile. Tumetoka kumsimamia mkandarasi aweze kuongeza speed. Tuna miradi mingine mipya kabisa itakayojengwa hivi karibuni, kutokea hapa Kimara kwenda mpaka Kinyerezi, Kimara Bonyokwa Kinyerezi. Wenzetu wa TANROADS pia kuna mradi mkubwa wanakwenda kuanza hivi karibuni. Kwa hiyo moja ya kazi ambayo tumejiwekea sisi ni kuhakikisha kwamba kila wiki tuna siku tatu maalum za kuzungukia miradi yote ya ujenzi inayoendelea ili kuhakikisha kwamba wakandarasi wanaanza kwa wakati na wanamaliza kwa wakati, lakini miradi hii haigeuki kuwa adhabu kwa wananchi wa maeneo yetu. Na nitumie fursa hii kuwaambia wananchi wenzangu wa wilaya ya Ubungo, pale wanapoona kwamba kuna jambo haliendi sawa kwenye miradi hii, wasisite. Miradi hii ni ya kwetu sisi wenyewe wananchi. Watumie namba za simu ambazo tunazo, watupe taarifa ili tufike pia kwa haraka na kuendelea kusukuma wakandarasi wakamilishe miradi hii kwa wakati.
Jacqueline.
Asante sana Juliet. Pengine mheshimiwa tusaidie, katika maeneo mengi unakuta kunayo miundombinu pengine ya nitajikita zaidi kwenye masuala ya mitaro. Unakuta mitaro imewekwa, lakini mvua zinaponyesha unakuta si sehemu ambayo pengine mkondo wa maji unapaswa kupita. Kwa unakuta wakati mwingine maji na mitaro yote inakuwa inasombwa. Sasa kwenye ujenzi wa mitaro katika baadhi ya barabara hasa za ndani, pengine hili mmelibaini na mnachukua hatua gani?
Tumewahi kukutana na changamoto hiyo, nikiri, kwa muda ambao pia nimekaa hapa wilaya ya Ubungo. Katika ziara yangu ya kata 14 nilikutana na malalamiko kama hayo kata ya Kibamba. Unakuta ujenzi umefanyika, alafu ule mtaro aidha umejengwa sehemu ambayo channel ya maji haipiti, ama ule mtaro umeelekezwa kwenye makazi ya watu. Kila tunapopata hii changamoto tumekuwa tukiwataka wataalamu wetu wa TARURA waweze kufanya marekebisho, na ninawashukuru kwamba wamekuwa wakifanya hivyo. Unajua, wakati mwingine kulingana na athari za mabadiliko pia ya tabia nchi, unaweza kukuta mvua ambayo ilitumika kuweza kufanya tathmini na design ya mradi kwa leo, mvua itakayokuja wakati mwingine kama itakuwa imeongezeka, lazima itaweza kuapprove kwamba kile mlichokifanya bado hakija kuwa suluhisho. Kwa hiyo tumekuwa pia tunawataka wataalamu waendelee kupitia miundombinu yote, mitaro yote, na hasa kipindi hiki cha mvua kujiridhisha pasipo shaka kwamba uwepo wa miundombinu hii na maji tulio nayo kwa wingi wake inakidhi ama tunahitaji maboresho ili tuwanusuru wananchi wetu kupata adha.
Lakini mheshimiwa, hapo kwenye tatizo kweli ni nini? Mnasema mnafanya ziara mara kwa mara, unabaini nini hasa? Pengine labda hakuna usimamizi wa kutosha kuhakikisha kwamba kile ambacho mmekubaliana na mkandarasi kwa maana ya malighafi anazotumia lazima ziwe zile zile ambazo zinaendana na eneo husika na kwa kiwango kile kile cha fedha kinachotumika, kwa sababu tumeshuhudia katika maeneo mengi unakuta mradi unawekewa hela nyingi, lakini mkandarasi vitu anavyovijenga ni tofauti na thamani ya fedha ikipigwa mahesabu. Huku unakopita unabaini nini? Ni kweli ni hiyo mabadiliko ya tabia ya nchi ama ni kitu gani hasa, ama kuna ujanja pia unaofanyika?
Kwenye baadhi ya maeneo kama unavyojua, wakandarasi wakati mwingine na wenyewe wapo ambao sio waadilifu. Kwa hiyo kama hamtokuwa makini kwenye usimamizi, mnaweza mkajikuta baadhi ya mambo yanafanyika ndivyo sivyo. Lakini kwa sasa maelekezo ya serikali ni makali zaidi kwenye kuhakikisha kwamba wakandarasi wanasimamiwa na kuhakikisha kwamba hatua zote za ujenzi, vipimo husika vya kupima ubora vinafanyika, na hili tumekuwa tukilisimamia kwa nguvu zetu zote. Kwa hiyo maeneo ambayo tulikutana na hiyo changamoto, ongezeko pia la kiwango cha maji wakati wanafanya design ya mwanzo na sasa unakuta ni vitu viwili tofauti. Na kama hizi mvua ambazo zinaendelea kwa sasa za El Nino, miundombinu yetu mingi utakuta maji yana overflow. Sasa si kwa sababu kwamba labda walijenga vibaya, hapana. Maana yake kiwango cha maji tulichonacho kwa sasa ni kikubwa zaidi. Kwa tunachokifanya na wataalamu wetu ni kuona athari ambazo zimejitokeza na kufanya maboresho kwenye miundombinu yetu.
Sawa sawa, mtazamaji, huyu ni mkuu wa wilaya ya Ubungo Hashim Abdalla Komba, tukizungumza naye kuhusiana na mikakati ya wilaya ya Ubungo katika kukabiliana na changamoto za miundombinu, changamoto mbalimbali za miundombinu. Kwa sasa unaweza ukashiriki nasi pia na wewe ukatupigia simu kupitia nambari ya 0759 427888. Ukipiga simu punguza sauti ya televisheni yako, nenda moja kwa moja kwenye swali unalotaka kuuliza ili tuelewane vizuri. Karibu sana mtazamaji. Labda tukisalia kwenye hii miundombinu ya madaraja na barabara, kabla tujaenda kwenye upande mwingine, kwa sasa yapi maeneo ya kipaumbele ambayo kwa sababu maeneo mengi tunaona yameathiriwa na mvua hizi ambazo zinaendelea kunyesha. Kuna maeneo ukienda unakuta madaraja yamevunjika kiasi kwamba wanafunzi wanashindwa kuvuka kwenda upande wa pili ama kwenda shuleni. Tuliona katika maeneo ya Mbezi huku Msigani kuna shule imepata hiyo changamoto.
Msigani.
Na mmeweka pia kufanya tathmini kuona maeneo yale ya kipaumbele zaidi pengine ili huduma zingine za jamii zisikwame.
Maeneo ya kipaumbele kwa sasa ni matatu. Eneo la kwanza ni maeneo yote ambayo yanahitaji vivuko kwa ajili ya watu kwenda kupata huduma. Maeneo hayo ya shule, maeneo ya vituo vya afya, hospitali. Panapokuwa na mkwamo wote, basi kipaumbele hapo ni kuboresha watu wapate kivuko waweze kuvuka. Lakini eneo la pili la kipaumbele ni pale ambapo mitaro ya maji imefumuka na maji sasa yanaelekea kwa wananchi. Hiyo pia ni moja ya eneo la kipaumbele ambalo tunalo. Tunaposikia kuna eneo kama hilo, basi wataalamu wetu wanakimbia kwa ajili ya kwenda kufanya rescue kwenye eneo hilo.
Sawa, mkuu, tutaendelea hapo. Tupokee simu ya mtazamaji Gusalu kutoka Mabibo, karibu sana.
Mafuriko makubwa sana.
Halo?
Halo,
Karibu.
asante. Mimi naitwa Absalom Nyamu Mchongu,
Ndio.
niko Mabibo.
Punguza sauti ya televisheni yako.
Nimechukua namba kwenye TV. Halo.
Punguza sauti ya televisheni yako kwanza, ndugu yangu.
Haya. Halo.
Haya, tunakusikiliza.
Mimi niko Mabibo, maeneo ya kuja Loyola huku. Sasa kuna tatizo la mvua iliyoonyesha jana, tumepata mafuriko makubwa sana. Kuna mitaro ambao barabara iliyotoka mahakama ya Ndizi kuja Mabibo mwisho imeelekezwa kwenye mitaro hii ya mabwawa saba. Sasa maji mengi yanamiminika huku, tulikuwa hatupati mafuriko makubwa, lakini safari hii mvua ambayo ilionyesha usiku kucha, maji yamekuwa ni mengi mno. Sasa tungeomba kwamba mje muangalie hiyo mitaro ambayo imeelekezwa ya barabara iliyoelekezwa kwenye mabwawa saba huku, inakuja mpaka uraiani huku.
Sawa, asante sana.
Ndio.
Haya. Umelisikia hilo mkuu?
Nimelisikia na ninalifahamu eneo husika, na kwenye mvua iliyonyesha wiki iliyopita, kipande hicho anachokisema kwenye hayo mabwawa ya maji taka, pia Tulipata athari kubwa, zaidi ya nyumba 8 ziliweza kuezuliwa na tulifika tukawatembelea wahanga na kuchukua hatua kadhaa. Kwa hiyo hoja ya mitaro kama nilivyosema, changamoto ya eneo hilo, mitaro hiyo si kwamba imeelekezwa kwenye makazi ya watu. Ni sababu kubwa mbili tu. Moja ni takataka zimekuwa nyingi sana kwenye hiyo mitaro na tayari wataalamu wetu wameendelea na zoezi la kufukua kwa ajili ya kutoa hizo takataka. Lakini pili ni ongezeko la maji kulingana na wingi wa mvua tulionao. Kwa hiyo nimelisikia na baada ya kipindi hiki pia nitawaelekeza wataalamu wetu waendelee kufika kwenye eneo hilo ili kuongeza msukumo wa kutatua hiyo adha. Nitumie fursa hii kuwapa pole sana wananchi kwa adha ambayo wanaipata kipindi hiki cha mafuriko, lakini kama serikali tuko pamoja nao kuhakikisha kwamba hakuna madhara makubwa yanayojitokeza kwenye maeneo yao.
Na tukiangalia kwenye swala hilo la miundombinu, amezungumza Mabibo, nikakumbuka soko lile la Mabibo. Ukifika pale na wewe ulijuzi, kuna siku si nyingi mlipita pale wewe na mkuu wa mkoa.
Naam.
Mazingira ya lile soko hayaridhishi mkuu. Ni tena kipindi hiki cha mvua ni tope na unakuta vyakula vimewekwa hapo hapo.
Sahihi, sahihi.
Nini kinachoendelea sasa hivi? Maana tunaona tunasikia migogoro ya hapa na pale, patatengenezwa, lakini mpaka leo tunaona pako kimya.
Baada ya kumaliza safari ndefu ya serikali kutopata hata shilingi kwenye soko lile. Unajua kwa soko lile kwa mwaka linaingiza zaidi ya bilioni 1 na milioni 200, lakini zilikuwa zinakusanywa na watu binafsi na zilikuwa haziingii serikalini. Kwa hiyo baada ya jitihada kubwa ambazo tumezifanya ngazi ya wilaya, lakini na kwa kazi kubwa sana aliyofanya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Albert John Chalamila, sasa soko linaongozwa na halmashauri na tumeshaanza maboresho. Kwa hiyo ukifika utaona sasa hivi kuna shedi ya kwanza ambayo tumekwisha ijenga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wetu hawapati adha, na tutaendelea kufanya hivyo. Tumeshatenga milioni 600 kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini pia kuna mkandarasi ambaye ameshaingia site kule ndani anachonga barabara pamoja na mitaro ya maji. Kwa hiyo baada tu ya kulitoa soko na kulirudisha halmashauri, kazi ambayo tumeanza nayo ni maboresho kwa kutenga milioni 600, na ukifika utaona kazi ambayo inaendelea. Kwa hiyo tunaamini baada ya maboresho haya ya ujenzi wa barabara za ndani mle pamoja na mitaro na kuboresha yale mashedi, adha ambayo wananchi wetu wamekuwa wakiipata kwenye eneo lile, wafanya biashara lakini hata wateja, ilikuwa ili uingie pale ndani lazima uwe na gunboot ndio uweze kuingia kule ndani. Kwa hiyo muda si mrefu tutakamilisha maboresho na tunaamini adha hiyo itapungua kwa kiwango kikubwa sana.
Lini tunategemea itakuwa imekamilika?
Hivi ninavyozungumza mkandarasi yuko site pale sokoni. Shedi ya kwanza tumeshaijenga, mkandarasi wa pili anachonga barabara pamoja na kuweka mitaro.
Haya. Tuna simu kutoka Morogoro. Karibu mtazamaji. Masesa kutoka Morogoro, ndio.
Ndio.
Halo.
Halo.
Karibu, na tafadhali punguza sauti ya televisheni yako.
Ndio. Mimi ni nacho.
Halo.
Ndio nakusikia.
Tunakusikiliza na wewe.
Mi napenda kumshukuru tu mkuu wa wilaya ya Ubungo. Ndio nakusikia. Nasema hivi, napenda kumshukuru mkuu wa wilaya ya Ubungo, inaonyesha anapambana ipasavyo na anayajua mazingira yote ya wilaya yake, kwa sababu majibu yake yanaonyesha ni kwa namna gani anapambana kuisimamia serikali. Na ukiangalia ametenga siku 3 za kuzunguka wilayani kwake kuangalia miradi ya maendeleo inayoendelea. Kwa hiyo kikubwa nimpongeze sana mkuu wa wilaya Abdalla Komba.
Haya, tunashukuru sana. Pongezi hizo mheshimiwa.
Nashukuru sana, inatuongezea morali ya kuzunguka zaidi ili kulinda fedha za Watanzania zinazoletwa na Daktari Samia Suluhu Hassan zifanye kazi iliyokusudiwa kwenye maeneo yetu.
Sawa sawa. Jacqueline.
Asante sana Juliet. Mimi nataka mheshimiwa hapo atusaidie. Kumekuwa na mvutano na baadhi ya wananchi wameendelea kuathirika hasa kwenye mito ambayo pengine wakati mwingine inapoteza kingo zake ama inapoteza mwelekeo kwa maana ya wengi wanaanza kuvutana kwamba mto uliwafata, wakati mwingine wananchi walifata mto. Maji yakijaa kipindi kama hiki unakuta nyumba nyingine zinaporomoka. Mnachukua hatua gani kuelimisha wananchi kwamba pamoja na kwamba ulianza kabla ya mto, mto umepanuka, madhara ambayo yanaweza yakajitokeza na vitu kama hivyo, ipi mikakati ya wilaya?
Asante sana kwa hoja nzuri. Ni hoja ambayo ndani ya wilaya ya Ubungo maeneo ambayo tunapata shida kubwa zaidi ni kwenye mto Mpiji, Lakini mto Tegeta, mto Mbezi, hayo yote ni maeneo ambayo mito imeanza kutanuka kwa kiwango kikubwa sana. Sasa mazingira yana kanuni moja hivi. Ukiyatunza yanakutunza, ukiyaharibu yanakuadhibu. Hii ni kanuni kubwa sana ya mazingira tulionayo. Ukiangalia shughuli za kibinadamu ambazo zimefanywa kwenye mito hii kwa muda mrefu, na hasa uchimbaji holela wa mchanga ulikuwa unasababisha sasa mabonde haya kuendelea kutanuka zaidi. Na ndio maana tukashirikiana na watu wa bonde la Wami Ruvu kuhakikisha kwamba ili mtu aweze kuingia kuchimba mchanga kwenye bonde lazima awe na kibali maalum, na tuwe tumejiridhisha pasipo shaka kwamba pana uhitaji huo wa kuondosha mchanga ili kuongeza kina cha mto. Lakini huko nyuma kulikuwa kuna uchimbaji holela sana, hali ambayo pia iliweza kusababisha uharibifu wa mazingira, na kama nilivyosema kanuni ya kimazingira, ukiyaharibu yanakuadhibu, lakini ukiyatunza nayo yanakutunza. Kwa hiyo kitu ambacho tumekuwa tukikifanya, tunazunguka kuwaelimisha wananchi kwamba kutokana na athari hizi za kimazingira zinazoendelea kwa mvua hizi, tuchukue tahadhari wale ambao wako kwenye mabonde kabisa kule waweze kutoka na kwenda kwenye maeneo mengine. Wale ambao hawana sehemu za kwenda, kama serikali kupitia kamati zetu za maafa tunachukua hatua namna ya kuwasaidia waweze kupata maeneo mazuri zaidi, ili baada sasa ya mvua hizi zitakapokuwa zimekwisha, tutaona namna ya kufanya kwenye baadhi ya maeneo ambayo yamekuwa yakiathirika zaidi, nini tufanye ili walau tuweze kusaidia mto huu usiweze kutanuka zaidi, ikiwemo kuwataka baadhi ya watu ambao wanafanya shughuli kule ndani kuacha kufanya shughuli hizo, lakini tuweze kupanda miti pembezoni mwa hiyo mito ili walau tuweze kulinda mazingira. Kwa hiyo nikiri kwamba yako maeneo mito imekuwa ikitanuka, lakini inasababishwa na shughuli za kibinadamu ambazo kwa muda mrefu zilifanywa kiholela na sasa tumekwisha zidhibiti kwa kiwango kikubwa zaidi.
Yako maeneo mheshimiwa pia ambayo hata nyinyi pia mnaweza mkayabaini kama maeneo hatarishi, lakini wananchi wamekuwa wakitumia kigezo kama ni hatarishi, mbona miundombinu mingine ya serikali kwa mfano umeme, maji, shule vimeendelea kuwekwa, na hii kama inawapa uhalali wa kuishi licha ya pengine madhara ambayo yanaweza kujitokeza hasa nyakati kama hizi. Katika wilaya ya Ubungo tatizo hili ni kubwa kiasi gani na mnachukua hatua gani?
Yako maeneo hasa ambayo yanazungukwa na hiyo mito ambayo nimeitaja. Ukienda mto kule Msigani, ukienda hapo mto Gide, ukienda mto China, na maeneo yote haya tumekuwa tukitoa tahadhari hizo zote muhimu. Na pale tunapoona maji yamekwisha ingia, tunawalazimisha pia sekta nyingine za serikali kuweza kuondosha hizo huduma, lakini pia kuwa wakali kidogo kwa wananchi. Unajua, moja jambo kubwa tulilo nalo ni kwamba unaweza ukawa unaona kabisa kwamba jambo hili ninalolifanya linaletea madhara kwa maisha yangu, lakini bado mtu anang'ang'ana tu na ubishi kwamba mimi hapa mmeniwekea maji, mimi hapa mmeniwekea umeme, sasa utakufa. Sasa ni bora tukaendelea kuwaelimisha wananchi, na nitumie nafasi hii pia kuwasihi sana wananchi, kama ambavyo tumetoa tahadhari kwenye maeneo yote ambayo tunayaona kwa kweli ni hatarishi kwa mvua zinazoendelea, waondoke kwenye maeneo hayo kama ambavyo alert imetolewa na serikali, ili kuepusha madhara makubwa yanayoweza kujitokeza ikiwemo kifo.
Tukiangalia miundombinu kwenye eneo lingine, tumejikita zaidi kwenye miundombinu ya barabara kwa sababu ndio adha kubwa ambayo sasa hivi watu wanakutana nayo. Tukiangalia kwenye upande mwingine, tunajua Ubungo pia bado kuna shida kwenye eneo la upatikanaji wa huduma ya maji katika baadhi ya maeneo. Miundombinu wakati mwingine unakuta ipo chini, mabomba yalishawekwa muda mrefu lakini hayatoi maji. Hili nalo mnafanyia nini?
Hali ya sasa ya upatikanaji wa maji Ubungo si kama hali ya jana. Kazi kubwa imefanyika chini ya serikali ya awamu ya sita kupitia Daktari Samia Suluhu Hassan. Tuna miradi miwili mikubwa ambayo imejengwa, mradi wa tanki la Mshikamano, tanki hili limejengwa kwa zaidi ya bilioni 5 na milioni 800, na tanki hili lina mita za ujazo milioni 6, limetusaidia sana kutatua changamoto ya adha ya maji kwenye maeneo yetu. Lakini pia tuna tanki lingine kubwa kabisa, tanki la Tegeta A, na lenyewe limejengwa kwa zaidi ya bilioni 70. Tanki hili linapeleka maji wilaya ya Ubungo, linapeleka maji Kinondoni mpaka Bagamoyo. Kwa hiyo kazi ambayo ilifanywa na serikali kubwa ni kuhakikisha tunakuwa na chanzo cha uhakika. Kwa hiyo maji hayo yote yametolewa Wami kule, yamesukumwa mpaka kuja kwenye hizo reservoir kubwa ambazo zimejengwa. Kwa hiyo
Na yanatawanywa kuwafikia wananchi.
yanatawanywa. Kwa hiyo kwa sasa kazi kubwa mbili zinaendelea.
Mmeshahakikisha hilo?
Kazi ya kwanza ni kuhakikisha kwamba wale ambao walikuwa na miundombinu ya muda mrefu alafu walikuwa hawajapata huduma ya maji wanafikishiwa maji kwa kuunganishiwa. Na kazi hii inaendelea sana kata ya Mbezi, eneo la Msakuzi. Kule Msakuzi kumekuwa kuna kelele nyingi sana, na hivi karibuni pia nilifanya ziara kwenye eneo hilo, nikakutana na wananchi, tukatatua changamoto hii kwa kushirikiana na DAWASA. Kwa hiyo mabomba yameendelea kutandazwa ili kuwaunganishia watu ambao mabomba walikuwa wameshalazwa kwa muda mrefu. Kazi hii pia imefanyika kwenye baadhi ya maeneo ya Kwembe.
Lakini changamoto bado tunayo kwenye mitaa mingine ya Kwembe, kwenye baadhi ya mitaa ya kata ya Saranga na baadhi ya mitaa ya kata ya Msigani. Kwenye haya maeneo kweli kuna adha kubwa ya maji ambayo bado ipo. Suluhisho lake sasa ni ujenzi wa tanki kubwa lenye mita za ujazo milioni 9, tanki ambalo litajengwa kule Bangulo, wilaya ya Ilala. Ukamilifu wa mradi huo utatusaidia sasa pia kuendelea kutatua changamoto hii. Kwa hiyo serikali haijakaa kimya, kazi kubwa inaendelea ya kuhakikisha kwamba maji yanapatikana kwa wananchi.
Sawa sawa, tukimalizia pengine una lolote ambalo limebaki unataka kumwambia mwana Ubungo?
Nina jambo moja kubwa hasa kwenye miundombinu hii ya barabara. Ziko barabara za aina tatu: za TANROADS, za TARURA na za jamii. Kwenye hizi za jamii kama wilaya tunakuja na program ambayo ningependa wananchi washiriki, inaitwa Jenga Pamoja. Mmekuwa mkiona kwenye baadhi ya maeneo ya wilaya yetu baadhi ya wananchi wanajichangisha wenyewe wanaboresha. Sasa sisi tumeamua kuja na mfumo wa Jenga Pamoja. Tumezitambua barabara ambazo tutazijenga kwa ushirikiano kati ya fedha za mapato ya ndani ya halmashauri, lakini michango ya wadau kwa maana ya wananchi wetu wenyewe, wale wamiliki wa mitambo, makampuni ya kandarasi yaliyoko Ubungo. Kwa tunakuja pia na mfumo wa kuongeza nguvu. Wakati Daktari Samia Suluhu Hassan anaendelea na mradi mkubwa, na sisi tunakuja na program ya kwetu inaitwa Jenga Pamoja. Itashirikisha ofisi ya mkuu wa wilaya, baraza la madiwani, michango ya wananchi wenyewe na baadhi ya key players tulionao kwenye maeneo yetu.
Asante, nakushukuru sana mkuu wa wilaya.
Nashukuru sana, asante sana.
Asante sana Jacqueline.
Asante sana Juliet.
Na mtazamaji pia nakushukuru sana na wewe kwa kuwa nasi hapa. Tulikuwa naye mkuu wa wilaya ya Ubungo Hashim Abdalla Komba tukizungumzia mikakati yao katika kuhakikisha basi miundombinu ya wilaya ya Ubungo inakuwa imara na inaboreka na kuondolea adha wananchi. Umesikia mengi. Mimi naitwa Juliet Robert, asante sana kwa kuwa nasi na nikutakie tu wakati mwema. Endelea kuangalia ITV.